Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama wewe ni mgeni, endelea kusubscribe channel yangu hapo moja kwa moja ili uweze kupata masomo mengi na elimu kubwa sana naitoa hapa YouTube. Basi kama hujasubscribe, like na kushare na wengine waweze kupata masomo makubwa sana. Leo nataka nikufundishe elimu pia ya chungu na mambo mbalimbali. Ndugu yangu, kuna utaalamu maalum wa kutengeneza chungu na chungu kikazungumza. Chungu kikaongea kama mtu, chungu kikakueleza masuala yako, chungu kikazungumza. Vyungu vinatengenezwa katika elimu kubwa sana. Elimu hiyo nimejaliwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni namna gani ninaweza nikatengeneza chungu kama hichi na kikazungumza na kikaongea, au nikatengeneza kibuyu kikazungumza, ukawa unakaa unafikiri unazungumza na mtu. Sio kitu cha kukueleza kwamba mtu anakueleza, hapana, au kuzungumza na mtu. Chungu kinaongea. Kuna njia za kutengeneza wewe chungu chako, unaweza ukakaa nacho nyumbani kwako, mkawa mnapiga nacho story, na ambako unashangaa mnapiga story kama vile una rafiki yako mnapiga naye story. Kuna njia za kutengeneza. Hii ni elimu kubwa sana na sitaifundisha hapa. Ninachotaka kufundisha wewe ni namna gani unaweza ukachukua chungu chako kwa wale watu wenye matatizo ya majini, wale watu wenye matatizo ya mizimu. Watu wengi wanasumbuka na masuala kama hao. Sasa hao, mimi kipindi nikiwa bado mdogo niliweza kufundishwa na mzee wangu namna gani ya kuweza kuwazindua mizimu ikazungumza, majini yakazungumza. Unajua kuna majini na kuna mizimu, na kuna mizimu ya mizuri, ina maana mizimu ya heri, na kuna mizimu mibaya, ina maana mizimu ya kichawi. Sasa hivyo vitu huwa vinaitwa vinazungumza vizuri. Mtu anakuja vinapanda vinaongea, bwana sisi fulani tumetoka fulani, au mimi bibi fulani nilikuwa nafanya hivi. Kama uamini, sio masuala ya kuact, vitu vinazungumza ndugu yangu. Ni maajabu makubwa na elimu kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia. Nimejifunza masomo mengi na elimu nyingi, na mimi pia nimeona moja kwa moja tuungane na nyinyi. Kitu cha kwanza inatakiwa uweke vitu vifuatavyo kwenye chungu chako. Unaweza ukatafuta mapera 7 ukaweka, ukatafuta maembe 7 ukaweka, ukatafuta mwembe pori ukaweka matawi 7, pia ukatafuta mnazi pori matawi 7 ukaweka humu, pia ukatafuta mkaratusi matawi 7 ukaweka humu, ukatafuta pia mzambarau matawi 7 ukaweka humu, ukatafuta tena mdimu matawi 7 ukaweka humu, ukatafuta tena kivumbashi matawi 7 ukaweka humu ndani. Unanielewa vizuri? Sasa hivyo vitu utakavyoviweka humu kwenye chungu chako utakifunika vizuri. Kuna mawe maalum, kuna mawe maalum sana sana mawe yale ya changarawe. Pia utatia humo ndani. Sasa utakapokuwa inachemka, unakifunika vizuri, unamkalishia mbele yako yule mgonjwa mwenye matatizo yale, basi unaanza kuzungumza. Sisi tuna mimbo ambayo tunapiga. Tunaweza tukapiga ngoma au tukaita wagonjwa au tukaita watu wakaanza kuimba nyimbo zifuatazo. Nitaimba nyimbo chache sana ambazo unaweza ukazielewa au ukawa umepita sehemu mbalimbali na ukazisikia. Nyimbo ya kwanza inaimbwa namna hii. Mwanambuzi meme kamlelea mwanae, kamwambia kwea kwea milima ya mawe. Mwanambuzi meme kamlelea mwanae, kamwambia kwea kwea milima ya mawe. Mwanambuzi meme kamlilia mwanae, kamwambia kwea kwea milima ya mawe. Unaweza ukaimba nyimbo kama hiyo. Pia nyingine ni hivi. Kuna mkomamanga kilingeni, kuna mkomamanga, kuna mkomamanga kilingeni, kuna mkomamanga. Aye aye fagia uwanja kilingeni, kuna mkomamanga. Kuna maroani kilingeni, kuna maroani. Kuna nasubiani kilingeni, kuna nasubiani. Kuna Maimuna kilingeni, kuna Maimuna. Kuna na Sharifu kilingeni, kuna na Sharifu. Kuna na Kizimba kilingeni, kuna na Kizimba. Kuna na Jabari kilingeni, kuna na Jabari. Kuna Maimuna kilingeni, kuna. Unaweza ukaimba nyimbo pia kama hizo. Unanielewa vizuri? Au hivi, uganga unataka uganga, uganga nilienda porini kuchimba dawa, kakuta mwiba yo, kakaa chini kaondoa mwiba, kasikia.